Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. آمين آمين آمين. إخوة الأماجد، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa tunaendelea na mlango wa 95 unaosema qala almuallif rahimahullahu ta'ala wa'lamu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala sataftariqu ummati ala 73 firqa kulluha fi an-nar illa wahida wa hiya al-jamaa. Qila man hum ya Rasulullah? Qala ma ana alayhi al-yawma ashabi. Hadithi hiyo ndo tunaishi nayo katika mlango huu, kwamba umati wangu utatofautiana na kujenga mapote mpaka kufikia idadi ya 73. Yote hayo yatakuwa ni motoni isipokuwa pote moja tu, nalo ni jamaa. Pakaulizwa, nani hao ambao watakaokuwa sahihi na hawatoingia motoni? Akasema, ma ana alayhi al-yawma ashabi, ni wale ambao watashikamana na yale ambayo nilikuwa na mimi leo pamoja na maswahaba zangu. Tukiendelea na sherehe ya hadithi hiyo, paragrafu ya mwisho kabisa ya ukurasa huu tuliokuwa nao inasema, wa amma fi masaili alfiqhi. Hapo nyuma alizungumza al-ikhtilafu fi almasail alfiqhiyya fa hadha yahsul, sema hii inapatikana, lakini arrujuu Walaki yajibu rujuu ila ma qama alayhi dalilu min alaqwali, kama tulivyothibitisha aya iliyosema fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasulihi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Kwa hiyo akasema idhan al-ikhtilaf fi al-aqida la yajuzu. Kwa hiyo katika masala ya itikadi hakuna ikhtilaf, lianna al-aqida tawqifia wa laysat mahalla al-ijtihadi. Aqida ni tawqifia, hapataki jitihada yote, ni qaul jaz, laysat mahalla ijtihadin. Aqida si pala pa jitihadi hata mara moja, ni masala khatira. Amma fi masail alfiqhi, ama katika masala ya fiqhi, wal istinbat, na kutohoa, ni kustoa ahkami kupitia dondoo. Istinbat maana yake haiko wazi, lakini unaitohoa kuitoa kwenye dondoo kwa kuifahamu, ima ni aya au hadithi, ukaleta istinbatu yako pale. Mfano wanasema alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim. Mpaka maeneo haya unapata tauhidi zote tatu: istinbat, tauhidi alilahia yani uluhia, tauhidi rububia na tauhidi alasma wa sifati. Hii ni istinbati kutokana na hizi aya ambazo tumezisoma. Aliposema alhamdulillahi rabbil alamin, tunapata tauhidi rububia. Rabbi kwa maana Mola muumba mlezi, yeye ndo mmiliki. Unaposema iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, wewe tu ndo tunayekuabudu. Ibada maana yake ni kufanya yale yote katika maisha yako yote ukifuata taratibu ambazo Allah amezielekeza kupitia Mtume Muhammad. Tunasema tauhidi uluhia, mamlaka. Arrahmanur Rahim, unaposema neno kama hayo unapwekesha katika sifa majina ya Allah, asma wa sifati. Kwa hiyo kusema haya ambayo hakuwekwa moja baada nyingine kwa maelezo, unatohoa, ndio istinbat. Kwa hivyo anasema amma fi masaili alfiqhi wal istinbati fa kullun yajtahid, kila mtu anaweza kujitahidi, wayastanbitu min ahli alilmi almuahlina lilijtihadi, naweza katoa miongoni mwa watu wa elimu ni maulama ambao almuahlin, wanaostahiki, walio qualify kuwa na sifa ya kwamba ni maulama. Sio kila mtu lile jitihadi katika masala mazima ya jitihadi. Wakad yakhtalifuna fi wujuhati nadharihim, wanaweza wakatofautiana katika mtazamo, katika mielekeo ya mitazamo yao. Walakin la yabqauna ala alikhtilafi, hawabaki katika hiyo aina ya ikhtilafu wamekaa, bal yarjiuna ila kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, bali wao wanarejea kwenye kitabu cha Allah tabaraka wa taala na mwenendo wa mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faman kana mahu dalilun, yote katika hao wanazuoni atakayekuwa na dalili, tabiuhu, wanaifuata, wa akhadhu biqawli, wanaichukua kauli yake, wataraku ra'ayahum, wataacha rai zao. Hadha madhhabu ahli sunna wal jamaa, haya hii ndo njia ya ahli sunna wal jamaa. Wa hadha alladhi arshadana ar-rasul sallallahu alayhi ilayhi, na hivi ndivyo ambavyo alivyotuelekeza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma an naqula, amma kule kusema kwetu, uturuku nnasa, waacheni watu, kullun yakhudhu bi ra'yi, kila mmoja ayachukue rai yake, afanye kwa mujibu wa maono yake na rai yake. Wal ikhtilafu wa ikhtilafu al-umma rahma, na kwamba umma ukitofautiana ni rahma. Yani tuna kaulizi kwamba uturuku nnasa kullun yakhudhu bi ra'yi, waacheni watu, kila mmoja achukue rai yake. Wa ikhtilafu al-umma rahma, na umma ukikuwa na ikhtilafu ni rahma. Kama yakuluna, kama wanavyosema, fanakulu, tunajibu hadha batilun, hili jambo ni batil, sio sahihi. Allahu jalla wa ala yaqul, Allah tabaraka wa taala yuwasema, wala yazaluna mukhtalifina, na hawajaacha kutofautiana, illa man rahima rabbuka, ila yule ambaye Allah mola wako mtukufu amemrehemu. Hud aya nambari 118 mpaka 119. Fadalla qawluhu, kwa kauli yake tukufu Allah imeleta maana hii, illa man rahima rabbuka, ila yule ambaye Allah mola wako mlezi amemrehemu. Ala anna alladhina rahimahumullahu, Ya kwamba wale ambao Allah amewarehemu, lam yakhtalifu, wao hawajatofautiana. Wa ala anna al-ikhtilafa adhabun, na kwamba kwa dalili hiyo kwamba ikhtilafu ni adhabu, walaysa rahma, sio rahma kama inavyozungumzwa na wengi. Arrahma lilladhina lam yakhtalifu, rehma kwa wale ambao hawajakhtilafiana. Wa in ikhtalafu, hata kama watakhtilafiana, rajau ila alkitabi wa sunna, watarejea kwenye kitabu kitukufu cha Allah na sunna yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa akhadhu bisahihi, watachukua kauli iliyokuwa sahihi, wataraku alkhata'a, na wataacha lile kosa. Yani hii mtu kwamba ameshikilia tu msimamo ambao hauna dalili na wenye dalili upo, na akijenga hoja kwamba ikhtilafu rahma, madhali haya limesema na mwanachuoni na huyu kasema mwanachuoni, basi ikhtilafu rahma, mimi tabakia hapa hapa nilipo. Hili anasema sio sahihi. Muhimu tu kwamba iwe dalili haipo. Kama dalili ipo, umeshaona dalili, kesi nyingine. Kwamba umeshikilia tu kwa sababu kasema mwanachuoni fulani na ni katika wanachuoni wakubwa sana wanaokubalika, kwa hivyo na mimi nimechukua msimamo wake, kwa hiyo hii si kosa, ikhtilafu rahma. Sheikh anasema kwa kauli hiyo na mazingira hayo sio sahihi, kwani walioikhtilafiana basi kila mmoja akimuona mwenzie kapatia, anaichukua dalili ile na kuifanyia kazi. Wa in ikhtalafu, na hata kama watatofautiana, rajau ila alkitabi wa sunna, watarejea kwenye kitabu cha Allah na sunna. Fa akhadhu bisahihi, watachukua kauli iliyokuwa sahihi, wataraku alkhata'a, wataacha kauli iliyokuwa na makosa. Hadhihi tariqatu ahli sunnati wal jamaa, hii ndo njia ya ahli sunna wal jamaa. Amma an yabqa kullun ala ra'yihi, amma kila mmoja kubakia na mtazamo wake na muono wake na rai yake. Wama qala bihi fulanun, na akabakia na aliyesema kwayo maneno hayo fulani, kabakia na rai yake na aliyesema fulani wa fulani na fulani. Falaysat hadhihi tariqata almuslimina, hii sio njia ya Waislamu. Falaysat hadhihi, haikuwa hii tariqata almuslimina, njia ya Waislamu. Hadhihi tariqatu ahli alahwai, hii ni njia ya wale wanaofuata matamanio, sio sheria. Hadhihi tariqatu ahli alahwa, hii ni njia ya wale ambao wanafuata hawa za nafsi zao. Wa ahli shahawati, na ni njia ya wale wa matamanio. Ahwa na shahawati. Ahli alahwa ni wale wanaofuata zaidi mitazamo ya akili zao, muono wa akili yao ndio wanaofuata. Wa ahli shahawati, na wale ambao wanafuata zaidi mitazamo ya hawa, ya nafsi zao, yani shahawati zao. Yani kuna mtu akili yake ndio anaona iko vizuri, huyu unaita ahlul ahwa, ameacha sheria. Attaqwa an tatruka ma yahawaka, ucha Mungu ni kuacha kile ambacho inaona akili yako, fuata kile ambacho dalili imeelekeza. Na kuna mwingine akili yake ina hukumu hivi, lakini hawa imemzidi, shahawati zimemzidi. Kwa hiyo shahwa ndo anayemfanya afuate jambo fulani. Kwa hiyo huyu wote, hii ndio njia yao, ahli ahwa wa ahli shahawati, ndio njia yao hiyo. Yatalamasuna ma yuwafiqu ahwaahum min alaqwali, wao wanayavaa na kuyafuata yale ambayo yanakwenda sambamba na matamanio yao na akili zao katika maneno. Bas haya ndio wanayozingatia na kuyashikilia na kuyafuata, yanakwenda sambamba na mitazamo ya akili zao na miono yao katika maneno. Wayuwafiqu raghabatahum, na anayekwenda sambamba na matashi yao, matakwa yao. Wama yukhalif raghabatahum yatrukunahu, yanayekwenda kinyume na matakwa yao basi wao wanayaacha. Walau qala bihi alimamu alladhi yakhudhuna biqawlihi, hata kama amesema neno imamu ambaye yeye kwake wanachukua kauli yake, Basi wanaweza kaiacha wakafuata ile hawa ya nafsi zao au yale ambayo zinaona akili zao. Wangapi tunaona misimamo ambao wanasema sisi tunafuata madhehebu fulani, lakini hao hao huyo imamu ambaye wamemshika na kwamba wanamtaka ana kauli nyingine ambazo sizo wao watazishika hivyo hivyo, hata kama imamu hakuzizungumza, kwa dalili kwamba hawa hawafuati kile wanachokiamini kwa mujibu wa sheria, bali wanafuata kile ambacho kinawafiki hawa zao. Na haya yanaonekana sana katika jamii ya Waislamu leo. Atamshika imamu huyu, lakini kwenye mambo ambayo nafsi yake inataka, yale ambayo nafsi yake haiyapendi, basi anaweza akamwacha, wala hana habari naye. Sasa hivi sivyo sahihi. Sisi hatutakiwi kufuata matashi. Ucha Mungu ni kuacha unachokiona wewe ambacho sicho, au ucha Mungu ni kuacha yale matashi ya nafsi yako na kuelekea kufuata kile ambacho dalili uko nacho, hata kama nafsi yako haitaki, basi wewe utailazimisha kwa sababu ndio haki. Huo ndio ucha Mungu. Walau qala bihi al-imamu alladhi yakhudhuna biqawlihi, yani la yakhudhuna min aqwali al-a'imma al-ulamai, hawachukui maneno ya maimamu wanachuoni, illa mayuwafiqu raghabatihim, isipokuwa yale ambayo yanakwenda sambamba na matashi au matamanio yao. Amma mayukhalifu raghabatihim, ama yale ambayo yanakwenda kinyume na matashi yao, fa innahum yarfudunahu, wao hayo wanayakanusha, hawayataki, wanaipinga, hawayachukui. Fahadha dalilun, hii ni dalili tosha, ala annahum, ya kwamba wao yattabi'una ahwaahum, wao wanafuata matamanio yao tu, hawafuati dalili kisheria. Fahadha dalilun ala annahum yattabi'una ahwaahum, fama wafaqa hawahum akhadhu bi, yalikuwa sambamba na matashi yao matamanio yao wanayachukua. Wama khalafa hawahum, na yale ambayo yamekwenda kinyume na matamanio yao, basi tarakuhu, hayo wao wanayaacha. Wala haula wala quwata illa billah. Shekhe anasema wala haula wala quwata illa billah. Jameni, hakuna ujanja, hakuna nguvu ya kuwafikishwa kuyaacha yalikuwa siyo na kufanya yalikuwa ndiyo. Si ujanja wala nguvu ya mtu, ni hidayah, taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah ndio kuombwa atupe hidayah, hakuna mwingine. Wa hadha huwa alladhi yunada bihi alana fi suhfi, na haya ndio ambayo hivi sasa yamekuwa yakilinganiwa sana zama za leo, fi suhfi wal majallati wan nadawati wal mu'tamarati fil ghalibi wa fil fadaiyati. Hadha huwa alladhi, haya ndio ambayo yunada bihi alana fi suhfi, yanayetangazwa sana leo katika suhfi. Suhfi ni magazeti, sahifa, suhfi jamu ya sahifa, lakini pia wal majallat, majarida, naita magazeti na majarida yanakuwa kama mithili ya vitabu vitabu hivi, ndio imetengenezwa vizuri. Wanadawati, na katika makongamano mbalimbali. Nadawati kwa maana makongamano mbalimbali, watu wanapokusanyana vijiweni, watu wanalingania sana haya katika maeneo hayo. Wal mu'tamarati fil ghalibi wa fil fadaiyat. Wal mu'tamarat fil ghalibi, na mara nyingi sana katika mikutano mikubwa mikubwa. Mu'tamar ni mikutano, mu'tamarati kwa maana ya mikutano, na yakuwa sana katika mazingira kama hayo. Wa fil fadaiyat, na katika maeneo ya wazi wazi, vijiweni watu wanamokaa, wanamotembea humo kwenye madaladala, yani katika maeneo open, watu wanasema sana, wanaeneza sana hayo.
Yurawijuna alkhilafa, wanaeneza sana khilaf, wanaipiga debe sana khilaf. Yani yurawijuna maana yake yunshiruna, yani wanaieneza sana. Yushiuna, yurawijuna yushiuna alkhilafa, wanaieneza sana khilafu. Wayaquluna, wanasema nuwassi'u linnasi, sisi tunawapa wanja mpana watu. Nuwassi'u linnasi, tunawafanyia au tunawapa wanja mpana watu bwana. Bimadha nuwassi'u linnasi, kwa nini tuwape wanja watu mkubwa? Bitarki alkitabi wa sunna, kwa kuacha mwongozo sahihi wa Qur'an na Sunna. Sisi tukasema tuwape watu wanja mkubwa kwa kuelezea kwamba hivi hivi yote sawa sawa, tukaacha Qur'an na Sunna. Wadhahabi ma'al aqwali, na kwenda pamoja na maneno allati ahluha laysu ma'sumina, kwamba wahusika maneno hayo si maasumina, tukaona haya ndio tuyaeneze tupeleke kwa watu, wakati hao ambao unapeleka maneno hayo ambao wamesema si maasumina, wao wa binadamu wana kasoro zao, wana makosa yao. Sasa kauli zao ndo ambazo zinazopigiwa debe. Yani Uislamu hapa nataka kidogo ni pafahamike vizuri. Leo mtu atasimama ataeleza jambo la dini, atastanidi moja kwa moja kwa kiumbe ambaye si maasum, ni mwanachuoni mkubwa anajulikana mashallah, lakini unapozungumza kitu ukasema amesema mwanachuoni, ikawa ndio dalili yako, hapo bado hujakaa sawa. Huyo unayerejea kwake si maasumu. Allah anatuambia vipi? Fa inda nazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, rejesheni kwa Allah na nani? Na mtume wake. Lakini wewe hurejeshi kwa Allah na mtume wake, bali unarejesha kwa mwanachuoni unayemkubali wewe na unayempenda wewe. Kumbuka Sheikh Al-Alama Muhammad Salih Uthaymeen alisema hatujengi hoja kwa wanawachuoni, bali kwa wanawachuoni tunapitia kuijua hoja. Kwa hiyo wewe utakachokizungumza stanidi kwenye kauli ya Allah na mtume wake, halafu tia nguvu kwa kauli ya mwanachuoni pia. Mwanachuoni kadhaa amesema hivi kwa sababu hivi na hivi, lakini usichukue maneno yako ukatoa hukumu ukaeleza dalili yako kala imamu fulani, hivyo itakuwa sivyo. Jambo baya zaidi na la ajabu, watu waliosimama kuwagombeza watu ambao wanapenda kufuata zaidi kauli za watu kuliko mtume, wao wenyewe sasa hivi wamekuwa na nafasi kubwa kurejea kwa viumbe kuliko mtume. Watu wanagombana eti anarejesha imamu fulani. Ukirejesha kwa imamu fulani na mwingine atarejesha kwa imamu fulani na mwingine kwa imamu fulani, itakuwa ndo yale yale, itakuwa hatujafika, hatufiki. Ni afadhali wewe jambo lile kama hulijalijua usilizungumze, nyamaza kimya, wala usitoe fatwa popote. Ukiulizwa, mimi nafanya haya, nimemsikia mwanachuoni fulani akisema haya, kwa hiyo kwa mwanachuoni nafanya, lakini mimi mwenyewe kama mimi siwezi kuambia kitu. Kauli hiyo ni bora zaidi kuliko wewe kusema hivi ndivyo na hivi sivyo. Madaliluka qala imam fulani, hadha laysa bisahihi, hii haitokuwa sahihi kwa sababu bado tunalokimbia ndio tunaloingia. Sisiwa hivyo, mwanachuoni akusaidie sana katika kuifahamu dalili sahihi. Tunapitia kwao kuzifahamu dalili, lakini usijenge hoja kupitia yeye. Wewe utakuwa bado huwezi kutakiwa kutoa fatwa, wewe si msemaji wa hilo. Waache waliobobea katika fani hizo wanajua waseme, wewe bakia pale pale tu, sikiliza, tekeleza basi. Sasa jambo la ajabu, hawa watu wa kawaida hawa ndio mapeke kweli kweli, ndio wanaosema, wanaochanganya watu, wanatoa, lakini anarejea kwa mwanachuoni moja kwa moja, anawapa watu kauli kama hizo. Hizo inakuwa si vyema na si sahihi, si sahihi kabisa. Fulani na fulani hafai, tupe dalili kwa kauli ya imamu fulani na imamu fulani, huyo hafai. Hadha wa dalili, hiyo ndo dalili? Bado Turejeshe kwenye kauli sahihi kwamba fulani fulani hafai kwa moja mbili tatu hivi na hivi, sawa. Lakini tuambia hivyo bado tutakuwa hatuwezi kukuelewa. Kwa hivyo anasema shekhe, wadhahabi ma'al aqwali allati ahluha laysu bimasumina, kwenda sambamba na maneno na kauli za wale ambao wahusika wa maneno hayo si maasumina, hiyo itakuwa haifai. Yukhtiuna wa yusibuna, wao wana sifa ya kukosea na kupatia. Kama wana sifa hiyo ya kukosea na kupatia, bado huwezi kufanya nini marejeo. Yeye ana sifa hiyo, hawezi kuwa ni maasumu huyo. Ndio ile farudduhu ila Allahi wa rasuli, hapo tu. Hakusema ila ulil amri minkum au ila ulamaikum, hakusema hivyo. Farudduhu ila Allahi wa rasul, sheni kwa Allah na mtume wake. Wahum yanhaunana an na'khudha min aqwalihim, wao wenyewe wakata sisi tusichukue kauli yao illa mawafaka dalil, siku ile ambayo imekwenda sawa na dalili. Wahum yanhaunana an akhdhi aqwalihim idha khalafat dalil, wao wenyewe sisi wanatukanya na kutukataza kuchukua maneno yao ambayo yamekwenda kinyume na dalili. Fahadha amrun, jambo hili yajibu maarifatuhu, ni lazima kulitambua. Lianna an-nasa al-yawma, kwani watu leo ibtulu bihaula alladhina yulabbisuna lannasi, watu leo wametahiniwa sana na hawa watu ambao yulabisuna ala nasi, wanawachanganya sana watu, wanaotia kitanani watu. Hawa watu bwana, watu wametahiniwa nao sana. Yani ukweli tuzungumze Waislamu, kuna watu wanachukua nafasi si yao, kujipa kwamba wao ni mujtahiduna, wanatoa fatwa katika mambo mazito yasiyostahili kwa upande wao na uwezo wao, na mwingine atatoa fatwa upande wake na mwingine upande wake. Basi watu wakisikiza kauli zao hawa, hakika wanachanganyikiwa, hawajui wapi wafuate. Tuwaachie wanaostahiki kwa hilo wafanye, na anayestahiki hasa basi ni tofauti na yule ambaye hastahiki. Faqauluhu, tamko lake, wa'lamu, wa'lam, tambua, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, mjumbe wa Allah amesema, sataftariqu ummati ala 73 firqa kulluha fi nnari illa wahida. Hadithi ni hadithi ambayo kimechukuliwa kipande, lakini alianza kuzungumzia iftaraqat alyahudu ila 71 firqa waftarakat an-nasara ila 72 firqa, Mayahudi 71, Manaswara 72. Sataftariku ummati ala 73 firqa, umati wangu huu utatofautiana makundi 73, kulluha fi nnari illa wahida, wote hao watakuwa motoni isipokuwa kundi moja. Hadithi hii kwa urefu wake imekuwa na baadhi ya maulama wanaikosoa kwamba kuna baadhi ya maneno si sahihi, kuna watu kuna watu ndani yake ambao wana kasoro, kuna akwali za maulama. Sheikh hapa anasema hadha alhadithi sahihun bimajmuu turuqi, ukichukua njia zake zilizokuja kwa wingi tunaipa daraja ya sahihi. Wa riwayati alkathira, riwaya zake ambazo zimekuja nyingi, basi tunaipa usahihi kwa kupitia riwaya nyingi tofauti katika njia tofauti. Qad kharrajahu al-a'imma, wametoa wamefanyia takhriji maimamu, wa athnau alaina, wakaisifu. Walwaqi'u yusaddiqu, na uhalisia wa mazingira unathibitisha hilo. Sasa umati wangu huu utatofautiana makundi 73. Ummati Muhammad salama, kuna umma aina mbili, ummati da'wa, ummatun ijaba. Umma da'wa ambao huu sote ambao tupo katika zama zake tunaingia sote. Kama kuna Yahudi alikuwa kabla huko, lakini kwa wakati wa Muhammad yumo ndani ya ummati Muhammad. Kama kuna Mnaswara kipindi hicho cha Isa, lakini sasa hivi ni yuko katika ummati Muhammad. Kwa hiyo wote hao wanaingia.
muumini wa kafirihi. Kwa hiyo wote ni ummati Muhammad, kwa maana ya ummati dawa. Na kuna ummatun ijaba, ni wale tu waliomwamini Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na wakaganda na imani sahihi, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hawa ni ummatun ijaba. Swala limekuja hadithi hii, sataftariku ummati ala 73 firqa kulluha fi nari ila wahida. Ummatun dawa, ummatu ijaba. Umma huu unaokusudia ni ummati dawa au ummati ijaba? Baadhi ahli ilmi qalu hadhi ummatu dawa, wanasema umma huu ni ummati dawa. Kwa hiyo hapo ndipo panapokusudiwa. Wengine akasema hapana, ummatu huu ummatun ijaba, watatofautiana hawa ummati ijaba, hawa ndio watakaotofautiana, kwa sababu huko juu ameanza kusema sataftariku ummati, iftarakat alyahudu wa nasara kadha kadha, kisha akasema sataftariku ummati. Ina maana ummati hapa anakusudia Mtume anasema ni ummati dawa, ummati ijaba, sorry, kwa kuwa kwa shataja manasara Mayahudi kasa, kwa hiyo ummati ijaba. Kwa ummati ijaba ndio ambao utakwenda mwisho siku tazama pote hayo. Hii ni mitazamo ya wanachuoni juu ya kauli hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba njia zake zimeonekana kwamba kwa ujumlisho wake ndio tunapata usahihi, lakini ukichukua moja moja basi kuna kasoro ambazo zinazungumzwa na maulama kwa hadithi hii, lakini kuchukua riwaya kuzikusanya basi nasema tunapata hadithi kwamba ni sahihi. Kwa hivyo hiyo ndo tafsiri ya maulama wanaosema kwamba ni ummatun dawa, kwa maana alyahudu wa nasara hum min ummati Muhammad al'an, na wengine wanasema ummatun ijaba, wale tu ambao wameitikia hawa ndio watatofautiana kuleta firika hizo. Kwa hivyo inafika wakati kwa tafsiri hii ya pili ummatu ijaba, wanasema ili tupate idadi kamili tuanze kuhesabu makundi. Ukihesabu makundi kwa hesabu unayesema wewe, ima yatazidi au yatakuwa haifiki idadi hiyo nayo zungumza wewe. Kwa hiyo kuna mtu mmoja siku moja nimemkuta pahala akizozana kweli kweli na baadhi ya watu, na akachukua hadithi hii akaitoa, akaanza kuhesabu makundi, akaanza tablighi moja kaka pembeni, akaja akawataja Wamsho mbili, Wamsho kundi hilo, Wamsho mbili, na makundi makundi yote haya, si kuna kundi kimoja cha nani cha Kimazinga hichi sadawa tatu, akahesabu kama hivyo. Sasa ndani ya ule msikiti wakati anazungumza kachemka kijana sema Sara, wale waliohudhuria pale wakasema, baba, kwa hesabu hiyo basi vikundi hapa Tanzania peke yake vinaweza vikaribia 70 peke yake Tanzania. Sasa hujaenda bado nchi nyingine, utapata vikundi vingapi? Mbona vitazidi na vitakuwa maradufu ya hapo. Kila nchi wana kikundi chake. Al-Hikma Foundation kikundi hicho, Imani sui kikundi hicho, sio hesabu katika mazingira kama hayo. Ndugu zangu, hadithi imesema firqa. Ukisikia firqa, basi ni pote ambalo limejitenga katika msingi mkuu wa imani. Hapo kwenye itikadi, hapo ndo unaweza ukahesabu firqa, kwa sababu ndani ya watu wenyewe katika maswala ya kifiki ambayo si akida, hatuiti firqa, naita nini? Madhehebu, sio? Watu wanaita madhehebu. Kwa hiyo Imam Shafi ni madhehebu, Imam Ahmadi ni madhehebu, Abu Hanifa ni madhehebu, Imam Malik ni madhehebu, nazo firqa. Kwa ukihesabu katika mazingira kama hayo upati jibu lilokuwa sahihi. Sasa maeneo ya hadithi kama hizi, ndugu yangu, waachie wana wachuoni waliotabahari katika fani ya usuli, fani ya msala la hadithi, waweze kueleza kwa kina, weleke. Wewe mtu ambaye fani hizo hujazigusa ukataka kujitia na wewe wanachuoni kuzungumzia hili, kwa hivyo unavyotaka wewe utachanganya watu. Haula yulabisuna nasa, wanaotia watu kitandani hawa. Hajafikia uwezo mkubwa huo, basi anaweza kutoa fatwa hizo zito kweli kweli. Kaambia mwalimu, ukiingiza tablighi si uamsho na nani, hapo utakuwa unakosea, hii ni firqa. Je, hawa ni firqa? Wana itikadi tofauti na sisi au wanaipinga itikadi sahihi?
Ni mitazamo katika masuala ya kifikhia. Hapa ndo wana mtazamo tofauti na wewe unavyoona wewe, lakini bado hii si firqa kwa maana ya hadithi ilivyokuja kama utaichukulia vilivyo. Firqa ni kundi ambalo lina itikadi tofauti, au itikadi ile limeongeza vitu vingine ambavyo sivyo, au nakataa baadhi ya mambo fulani haya, lakini kinyume chake hatuwezi kusema firqa. Tayeb Sheikh, walwaqi'u yusaddiqu, na uhalisia tuliokuwa nao unathibitisha haya ambayo Mtume anayazungumza. Haithu akhbara sallallahu alaihi wasallam, kwa hali ambayo ameeleza mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake, anna hadhihi al-ummata al-muhammadiyya, ummati umma wa Muhammad, sataftariku ala 73 firqa, tutofautiana makundi 73. Wa hadhihi usul firaqi, na huu ndo msingi wa hivyo vikundi. Msingi yani hivi 73 ni msingi, lakini inaweza kuwa na kikundi kimoja na basi ikawa nacho kingine na vikundi vingi, lakini huu ni msingi. Wa hunaka aktharu min hadhihi alfiraqi, kuna zaidi ya vikundi hivi zaidi ya 73, lakini hadhi usuluha, kwa misingi ni 73. Kulluha fi nari, vyote ni motoni, yani 72 kulluha fi nari, 72 vyote motoni, ila wahidatan, isipokuwa kimoja, hiya thalitha wa sabuna, hicho cha 73. Wahiya man kana ala mithli ma kana alayhi rasulu fasama ashabu, na hichi ni kile ambazo kitakachokuwa kama vile alivyokuwa Mtume Muhammad sallama pamoja na maswahaba wake. Fahadhihi najiyatu minan nari, hichi ndicho kitachookoka na moto wa Jahannam. Ya Rabbi jalna minhum. Walidhan, kwa hivyo tusamma alfirqa annaja, kina kikundi kilichookoka. Yusammauna ahla sunna wal jamaa, wanaitwa ni ahlu sunna wal jamaa. Wa maadahum fa hum mukhalifuna, kinyume chake hao wako kinyume. Wa mutawaaduna binari, na hao ndio wenye kuaidiwa adhabu ya moto. Faminhum man yadkhulu nara likufrihi, wataingia wengine katika kwa sababu ya ukafiri wao. Wa minhum man yadkhulu nara lifisqihi, wengine kwa sababu ya ufasiki wao wataingia motoni. Wa minhum man yadkhulu nara limaasiyati, wako wataingia motoni kwa sababu ya maasi yao. Laisu sawaun fi dukhulihim nara, hawapo sawa sawa kuingia kwao motoni. Fala yukhadhu min hadha alhadithi ana hadhihi alfiraka kulluha fi kafira, haichukuli katika hadithi kwamba vikundi hivi vyote ni makafiri. Na wengine watakuwa tayari Waislamu, lakini watatoka katika dini kwa fiski na uasi na mfano kama huo.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.